Nasikia siku hizi machali wanasemanga mwanamke ni mavazi, lakini madem tena wanasema my dress my choice. Mnafeelaje hiyo story?
Hiyo ni kitu haijaifanyika juu unajua unaonyesha watu uchi yako na unajua mtu ni mtu uko na heshima, unamheshimu na ukimwangalia hivyo unajua we ni mtu uko mature na uko nini, uko sensitive, kitu yote inaweza fanyika.
Mtu anavaa na starehe yake, starehe gara starehe gara inalingana occasion. Kuna pale huwezi vaa vitu zingine, lakini kuna yenye inaweza tu pia.
Unapiga.
Yaani ndogo ya ndogo ikiweza inaenda, si ndio? Ama
Inaliaje? Watu si tulizaliwa ndede. Sasa look ni mtu apige vile anajisikia. Watu tu wadunge wa enjoy, yani look kama aje bosi yangu.
Si ndio? Lazima umariki tuna admire. Tunatoa hizo features ndo kabisa.
Look lazima, hiyo ni kitu iko. Lazima mtu apige tu vile naweza, karibu na hapo. Kitu soft.
Mnataka kuniambia mnaweza marry dem, let's say mimi kwa club. Amevaa mini skirt ama amevaa booty short. Iko sawa?
Inaweza, lakini sasa ubaya kwa keja ndo blunder, wazazi pressure.
Okay, mi kitu naweza sema ina depend na mtu, unaona? Na anaweza kuwa anavaa hivyo vifupi lakini kwa roho yake ni msa. Ina depend. Unajua dunia sasa tuwezi sema kila mtu ni mkilian. After kudedi hapa tujui tunaenda wapi, unaona? So tusidanganyana ati kuna wa klabu mbaya. Na ule amevaa refu pia ni na kuna tabia mbaya kushinda wa club, unaona? Si ndio?
Bora jitambue.
Bora jitambue.
So mnataka kusema mademo wanavanga vitu fupi hawajiheshimu. Ndio machali hivyo ndo wanasemanga siku hizi.
Hakuna hiyo. Sasa tuko generation gani? Sasa mtu anavaa vile anajisikia. Unacheki? Sasa huwezi sema ati uvae kitu refu ndio ati ukuwe msafi. But hata wanavaa vitu refu ndio wabaya sana kuliko kila mtu, si ndio?
Si nguo ndo inajaji mtu, ni roho na tabia zako. Sasa unaweza dunga vile unajisikia. Kudunga ni bora umepandisia, bora umefeel good wewe mwenyewe imekubamba, unaelewa?
Wanasemanga better the devil that you know than the angel you don't know. So unacheki ni beauty yako ni my dress my choice. Wewe mwenyewe ndio umetambua inakubamba. The more inakubamba wewe ndio unajibamba.
Hizi vitu ziekwe tu karibu, wacheni kujificha.
Si ndio ziko
Kwani sasa unataka kudara mtu amevaa buibui na sijui nini ndani. Hizi vitu ziekwe tu karibu.
Utapata ma stretch mark huko.
Lakini wase tukwe tu wa real, kuna kuanga na limits. Huwezi kubali dem yako avae booty short ama mini skirt na ende town.
Cheki, si hivyo. Na cheki inalingana pale nenda. Sema ukienda kwa madha huwezi itikia vaa hivyo kweli. Lakini kuna occasion unaweza enda inataka mvae decent, ndio?
Occasion gani? Occasion gani?
Lakini pia siku hizi hata wakoro wetu kuna wenye wanapiga hizo mabuti short.
Kitu yenye naweza ambia, unaweza toka, ngoja, unaweza toka unaenda show fulani, unaenda shughuli zako, umebeba bag yako, beba hizo vitu zako kwa bag, vaa vi decent, enda ukifika kwa hiyo show change, fanya vitu zako. Ukitoka hiyo show change hizo nguo zako nini peke yake.
Ah, okay. Sasa tusikia sana sema.
Hakuna kitu kama sijui kuchange ama nini. Hiyo ni waste of time. Twenye iko wewe umekubamba ni inside beauty ni matter, unaona? Weka inakubamba umepiga hivyo, kai kubambi unacheki. Sasa depend na mtu mwenyewe. Hakuna vitu unaniambia ati
Mimi nasema bibi, sisemi girlfriend, nasema bibi yako.
Mimi bibi yangu anaweza piga, sina issue na hiyo.
Mimi nilimpata hivyo, alinifurahisha hivyo kwa stage ama kwa club, nikamchukua hivyo, si ndio? Iko sawa cause nikisema naweza kumdeny juu nimeshamleta kwa nyumba. What if nikitoka hapa nimeenda kutembea sasa kwa Naivana na watu wengine?
Kwa upande wangu wife wangu hawezi piga venye nilimkuta. Kwa sababu gani? Sasa hizi ameshakuwa wangu, tena nataka kupendeza nani huko nje? Hizo ni vitu zenye anipigia nikituwa naye kwa keja. Hayapendezi tena wakina Clint huko watu wametamani. Apige vitu zangu, hiyo ni yangu.
Hapo Hapo true.
Kwa keja. Sasa ni vako gani?
Bado utanga wale wenye wanatembea na hizo vitu.
Wacha ajitetee.
Mimi waita sasa pia miezi itakatembea wife wangu aanze kuitwa venye mimi itana. Hiyo itakuwa ni show gani? Unatembea na wife wako, bana check huo mtoto utasikiaje? Unafurahia nini?
Cheki, akiitwa ndio utajua una kitu deadly ama.